Ambayo kimsingi unasema ni goli ambalo limetokana na mistake yake. Unarudi kutazama goli la nne ambalo alikuwa amelifunga Young Africans Sports Club, ambayo unasema goli ambalo alikuwa amefunga Peter Shalulile. Kwanza unampongeza Shashaman kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao anaonekana kuwa ana ukame, lakini pia vile ukiachana na ukame anaonekana ni moja kati ya wachezaji ambao alikuwa anahitaji zaidi kuweza kuscore. Unamwangalia Albert Kangwanda, utulivu wa kutosha. Unamtazama Peter Shalulile, alikuwa anaendana na move ile Albert Kangwanda kwa sababu aliona kabisa kwamba Kangwanda Albert ana mpira kwa sasa. Manake moja kwa moja alikuwa anaangalia kasi ya Albert Kangwanda, ameingia mpaka ndani ya penalty area, akaona kabisa kwamba Kangwanda kuna kasi alipunguza, alafu akamtazama yeye. Alichokifanya Peter Shalulile ni yeye moja kwa moja kuwa mbele ya mchezaji wa JKT Tanzania, kwamba Kangwanda kama ataipiga cross, maana yake yawe mtu wa kwanza zaidi kuweza kugusa ule mpira na uweke katika wavu, na ndicho ambacho kilikuwa kimetokea. Inapigwa cross na Albert Kangwanda, yeye anakuwa mtu wa kwanza Shashamani kuucheza ule mpira na akaenda kujaza katika wavu. Hiyo tunasema ni credit kubwa zaidi ambayo unampongeza Albert Kangwanda, lakini pia vile vile ni credit kubwa pia ambayo kimsingi unampongeza na mtu kama Peter Shalulile. Baada ya kupata goli la nne, kuna kitu nilikiona kwa upande wa Young Africans ambao chini ya kocha Mngqithi aliweza kukipunguza kwenye kikosi chake, manake kuna kasi aliitoa, alimtoa Shadrack Isaka Boka ambaye kwangu mimi binafsi napenda kumuita ni fullback wa kulia mapafu ya mbwa, ambaye anakupa performance ya kutosha zaidi, anakupa mikimbio yenye akili, anakupa crosses zenye maarifa, anakaba kwa usahihi, anakupa vitu vingi zaidi ndani ya uwanja. Unamtazama alichokuwa alimtoa Shadrack Boka akamweka Mohamed Hussein. Maana hiyo peke yake tunasema kuna kasi ambayo alikuwa ameipunguza, si ndio? Lakini pia vile vile alimtoa Hussein Zakwani akamuingiza Edmund John. Maana yake moja kwa moja kuna kasi pia aliweza kuipunguza. Baada ya hapo akaja kumtoa pia nani? Akaja kumtoa Albert Kangwanda akamweka Chuga Boy. Maanake kuna kasi pia vile vile alikuwa amefanya nini? Alikuwa ameipunguza. Baada ya hapo pia akaja kumtoa Peter Shalulile na kumweka Shehi Ibrahim Ture. Baada ya kumweka Shehi Ibrahim Ture, ulikuwa unaiona zaidi sasa Young Africans katika lile eneo la mwisho ambalo tunasema ni eneo la umaliziaji, lakini pia eneo la ubunifu kwa maana kwenye upande wa mawinga, lakini pia vile vile katika eneo la kiungo ulikuwa unaona kuna kasi fulani ilikuwa imepungua. Lakini baada ya hapo pia alimtoa Mudathiri Yahya Basi ambaye alikuwa amefanya kazi kubwa zaidi katika mechi ya leo na kumuingiza mtu kama nani? Salum Abubakar Shoboy. Unapomzungumzia Shoboy unazungumzia ni kiungo laini, ni holding midfielder ambaye anakuofa kwenye kucheza kama namba, anacheza namba 8 kwa maana holding midfielder, lakini pia vile vile anakuofa pia na uwezo wa kucheza kama attacking midfielder pale juu. Kwa alivyoingia tu kwa maana kwamba Shoboy manake kwenda kutengeneza pacha pamoja na Duke Oge Abuya, kuna kitu kilikuwa kimepungua. Alivyoingia tu Chuga na Edmund John, kwa sababu Chuga na Edmund John manake ilibidi wasimame kama mawinga kwa maana 7 na 11, ambao hawa watu wawili hawezi kukupa ile energy na ile performance ambayo alikuwa anakupa Kangwanda pamoja na Hussein Zakwani. Max ilibidi asogee pale juu kuja kucheza kama namba 10, lakini pale mbele manake kumpunguza Peter Shalulile na kumweka Sheikh Ibrahim Ture, manake unasema ule mstari wa watu watatu wa eneo la ushambuliaji Young Africans unasema ulipungua ubora, ulipungua kasi na ulipungua pia vile vile creativity, na ndio maana ulikuwa unaangalia Young Africans licha kwamba walikuwa wanajaribu kupushi kupeleka mashambulizi, lakini unaona watu wa mwisho kwa ajili ya kuweza kuifanya sasa mechi kuimaliza mapema ilikuwa kwa maana kwamba kuongeza idadi ya magoli ni kitu ambacho moja kwa moja kilikuwa kimepungua kwa asilimia kubwa zaidi. Lakini pia vile vile unajaribu kutazama kuna nafasi waliipata, unajua JKT Tanzania alikuwa ni Paul Peter Kasunda. Paul Peter Kasunda alipata nafasi ambayo kwanza unampongeza golikipa Djigui Diarra, na ile ni chance ambayo alikuwa amecheza mchezo ambao yani sijui tutumie lugha gani. Alikuwa ni nani? Alikuwa ni Shadrack Isaka Boka yule. Wakati anarudisha ule mpira, kwa bahati mbaya ule mpira moja kwa moja haukuenda kwa nani? Ule mpira moja kwa moja haukufika eneo husika, akawahi Paul Peter Kasunda. Lakini unampongeza mlinda mlango Djigui Diarra ambaye moja kwa moja hakuwepo katika touchline yake, maana yake moja kwa moja alikuwa ametoka golini na alikuwa ametoka kabisa kwenye sita na alikuwa ametoka kabisa nje ya boksi, na akawa mtu wa kwanza zaidi kwenda kucheza ule mpira ambao tunasema ni nafasi ambayo kama Paul Peter Kasunda angetulia alikuwa na uwezo wa kunyanyua ule mpira na kwenda kujaza katika wavu, lakini alishindwa mwenyewe Kasunda Paul Peter kuweza kufanya jambo la msingi. Lakini pia vile vile unajaribu kuangalia kwa upande moja kwa moja kwa maana ya kwamba Unajaribu kuangalia moja kwa moja kwa maana ya kwamba unawatazama moja kwa moja kwa upande wa Young Africans Sports Club, unaangalia katika eneo la nini, eneo la umaliziaji alivyoingia mwanetu Ishe Ibrahim Ture. Ibrahim Ture anapitia, sijui tuseme tu nini, anapitia msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo ni kwa sababu ndo mchezaji ghali kwenye ligi ya Tanzania, ndo mchezaji ambaye amesajiliwa kwa fedha nyingi zaidi, Sheikh Ibrahim Ture, lakini hajawapa wananchi kile ambacho mashabiki wa Young Africans wanatarajia zaidi kuweza kukipata kutoka kwake.